Karibu sana na asante kwa kuendelea kutufuatilia. Hii ni Hoja Mezani na hapa tunazungumza kuhusiana na kongamano ambalo litakuwa linafanyika, kongamano la taifa juu ya uboreshaji wa huduma za maktaba Tanzania na tamasha la vitabu na usomaji linalofanyika Dodoma kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 17 Novemba mwaka huu. Tutafahamu zaidi hapa kongamano hili linakwenda kuangazia mambo gani, lakini tunafahamu pia kwamba Maktaba ya Taifa imekuwa ikitoa huduma nchi nzima, ikisimamia pia maktaba mbalimbali za mikoa na maktaba nyingine za umma kwa ajili ya kutoa huduma ya usomaji, kazi ambazo wanazifanya. Lakini tunaona hapa wanakwenda kufanya kongamano kwa ajili ya kuboresha huduma za maktaba hizi, lakini pia kuna tamasha la usomaji linalofanyika kule makao makuu ya nchi kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 17. Tutapata ufafanuzi hapa zaidi kuhusiana na hili, lakini pia huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na Maktaba ya Taifa. Na hapa tuko na Dr. Mboni Ruzegea, mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Huduma za Maktaba Tanzania. Karibu sana Dokta.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri, habari zenu?
Salama, karibu sana.
Safi kabisa. Mambo yanakwendaje huko maktaba?
Tunashukuru Mungu anasaidia, tuko vizuri, tunaenda vizuri, tunajiandaa na kwa ajili ya kongamano.
Ndio. Kwa ajili ya kongamano, siku chache zikiwa zimebaki kuelekea tarehe 15.
Yeah. Yeah.
Kwa kuanza, Maktaba ya Taifa kwa mtu ambaye labda pengine angependa kujua ni taasisi ya namna gani na inafanya kazi zipi?
Okay, asante sana. Maktaba ya Taifa, labda nianze kwa kutoa kwamba kuzungumzia kwamba hii Maktaba ya Taifa iko ndani ya taasisi ambayo inajulikana kama Bodi ya Huduma za Maktaba Tanzania. Bodi ya Huduma ya Maktaba Tanzania ni bodi ambayo imeanzishwa kisheria mwaka 1963 na katika sheria ya Bunge namba 39, wakati huo ikijulikana kama Bodi ya Huduma za Maktaba Tanganyika. Lakini ilipofika mwaka 75, 1975, sheria hii ilirekebishwa kwa sheria ya Bunge namba 6, na sasa tangu kipindi hicho ikawa inajulikana kama Bodi ya Huduma za Maktaba Tanzania. Na bodi hii iko ina cover maktaba zote za umma nchini, kwa maana hiyo National Library, Maktaba Kuu ya Taifa, lakini pia regional libraries, maktaba za mikoa, district libraries na tarafa. Na vile vile kuna rural libraries chache ambazo bado zipo na zenyewe ziko katika uangalizi wa Bodi ya Huduma Maktaba Tanzania. Labda kwa kifupi,
Naam.
hiyo ndio coverage.
Sasa mmekuwa mkitoa huduma hiyo ya usomaji.
Yes.
Mwitikio wa Tanzania kwenda maktaba kusoma vitabu umekuwa kiasi gani?
Yeah. Mwitikio kwa siku, kadiri siku zinavyokwenda tangu bodi hii kuanzishwa, umekuwa tunashuhudia kuongezeka kwa watumiaji wa huduma hizi. Lakini labda tu kupitia yale malengo yake makuu ambayo ni kutoa huduma kwa watu wote bila ubaguzi, watu wote kwa maana wa marika yote. Kuna watoto wadogo kabisa wa elimu ya awali kuenda katika watoto wa sekondari, mashule, primary, watu wazima, senior citizens wanakuja maktaba kutumia. Kwa hiyo kadiri muda ambavyo umekuwa unaendelea, tunaona kwamba huduma hizi zimekuwa zikigain popularity na especially kwa watoto ambao wako mashuleni, primary, nursery school na secondary. Yeah. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri na ni mkubwa kwa sababu ukiacha machapisho ambayo yanapatikana kwa ndani ya maktaba, pia vile vile ndani ya maktaba kuna huduma nyingine za usomaji na kutrain au kufundisha wanaokuja kusoma pale. Kwa hiyo kuna program nyingi ambazo zinavutia wasomaji wetu nchini. Yeah.
Mnaboresha vipi sasa katika hali ya upatikanaji wa huduma ambazo hazipatikani? Kwa mfano leo kwenda maktaba pale, kuna kitabu kilikuwa kimetoka recent, yani wakati naenda ilikuwa kina siku kama mbili hivi tatu, lakini bado kilikuwa hakijafika maktaba, hakiko pale. Mnafanya nini kuhakikisha kwamba vitabu vinakuwepo vya kutosha, hasa vile ambavyo vinakuwepo kadiri vinavyotoka na Pia kuimarisha mfumo wa usomaji wa kidijitali.
Aha. Sawa kabisa. Sisi pale kwa maana ya kuboresha namna ambavyo nafurahi ulivyosema kwamba kitabu kimetoka lakini ukaenda maktaba haujakikuta, ni kwamba pale tuna sheria ya maktaba inaitwa sheria ya amana, legal deposit law, ambayo hii ina mtaka mtu yoyote au iwe ni taasisi au mtu binafsi ambaye anachapisha kitabu au anatoa toleo la kitabu, basi atatakiwa kwa sheria hii alete kopi mbili maktaba kwa maana kuhifadhi, lakini pia kopi hizi ziwe katika mfumo wa soft copy au tunasema nakala laini, au iwe ni kitabu halisi kwa maana ya print kilichochapishwa. Kwa hiyo utakuta kwamba kwa muda mrefu sasa, na ndio maana hasa ya hili kongamano kwenda kuongea na wadau wanaotumia maktaba, lakini wadau wa elimu na wadau mbalimbali ambao wana kazi ya kutoa machapisho kuhusiana na shughuli zao, basi wakumbuke kwamba kuna sheria ya maktaba inayowataka waje kutoa nani for free, wanaipa maktaba, sio kwamba maktaba inanunua. Kwa hiyo utakuta kitengo chetu cha wakala wa bibliografia ya taifa, ni neno gumu, bibliografia ya taifa, ndio kuna hicho kitengo ambacho kinashughulikia kukusanya machapisho haya na kuyahifadhi. Naomba niongee kwa upana kidogo kwenye hili. Machapisho mengi ambayo yako katika taasisi mbalimbali hayaifiki maktaba. Unakuta kuna research mbalimbali ambazo pia zinatakiwa ziletwe maktaba, kwa maana ile legal deposit ina law inavyoshtaka, lakini hazifiki. Kwa hiyo tunakwenda kukutana na wadau hawa tukaeleze mambo mengi pamoja na hili la kwamba ifike mahali sasa tukumbuke sheria inavyotaka, ili kusudi machapisho haya tunakusanya kwa ajili ya kizazi cha sasa, lakini pia na kinachokuja, lakini pia kusema kwamba hii Maktaba Kuu ya Taifa ndio yenye dhima hii ya kuhifadhi kwa ajili ya vizazi vya sasa na vya baadaye. La sivyo tutapoteza. Itafika mahali miaka 50 inayokuja watu watashindwa kujua kwamba kipi kiko wapi cha Tanzania. Na pale sisi tuna uhifadhi wa machapisho kabla ya uhuru, wakati wa uhuru na baada ya uhuru, na machapisho yote yanayohusiana na shughuli za bunge yako pale. Kwa hiyo huo ni kwa ufupi sana. Yeah.
Maktaba zipo, Dr. Mboni, lakini inaonekana kwamba watu kama mwitikio wa kusoma uko chini sana.
True.
Nini ambacho unaona kinasababisha hili?
Yeah. Sababu ni nyingi kwa kweli. Sababu ni nyingi kwa sababu katika mfumo ambao tunaenda nao sasa hivi, mfumo wa umesema kidijitali, right? Ni kwamba watu kidogo kidogo wameona kwamba hawana haja ya kuja library kupata vitabu au nini, kwamba watavipata katika simu, which is true. Lakini tunachojaribu kusema kwamba reading culture ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe inculcated tangu chini kabisa, wakati watoto wako wadogo, mfundishe mtoto wako kusoma. Na ukiniuliza mimi, hii tabia inatakiwa ianzie nyumbani. Ya wazazi wawe na tabia ya kuwapa watoto wao machapisho ambayo wanaweza wakasoma na wanaendelea, wakifika shule watakutana na vitabu. Lakini sababu tuzungumzie sababu za sasa ambazo ni za kiteknolojia, kwamba maktaba imekuwa ikionekana kwamba pengine hakuna sababu ya kwenda maktaba. Mimi ukiniuliza sababu bado zipo, isipokuwa maktaba, huduma za maktaba zinakwenda kuwa transformed au zimeanza kuwa transformed. Na mfano mzuri ni kwenye vyuo vikuu. Vyuo vikuu tunategemea sana machapisho yaliyoko katika tunasema nini, database.
Kanzi data.
Kanzi data. Kule tuna ebook, vitabu katika mfumo wa e-books, tuna e-journals ambazo wanafunzi wetu wanazipata kwa urahisi kupitia mitandao, lakini pia wanaweza kwenda library wakakuta hizo kanzi data wakatumia, lakini waka access maktaba za vyuo kupitia katika simu zao na kadhalika. Hiyo huduma sasa tuna na sisi kwa upande wa Maktaba ya Taifa tunakwenda kuipanua huduma zetu ili ziwafikie wateja wetu au wasomaji katika mfumo huu ambao unaendana na mambo ya kupata maktaba, I mean, kupata machapisho kwa njia ya kidijitali.
Lakini labda niseme tu kwamba tusisahau pia kwamba hata kama tutakuwa katika maendeleo ya kinamna hiyo, hatuwezi tukakwepa ukweli kwamba kuna age groups ambazo bado hazitakiwi kuwa exposed moja kwa moja au kwa muda mrefu kwenye mifumo hii ya nini ya simu au kompyuta, kwa mfano watoto wadogo wala nursery school, kwa sababu utaharibu vision zao, utaharibu macho na brain zao bado ziko ndogo.
Ya kidigitali.
Kwa hiyo wanatakiwa pia kuwa katika kuendelea kutumia kwa muda mrefu machapisho ya kwenye mfumo wa karatasi zaidi kuliko kwenye nani. Lakini pia wale watu wazima wanakuja pale library, huwezi ukamexpose mtu kwenye kompyuta mtu mzima kwa muda mrefu. Kwa hiyo bado tutaendelea kuhitaji vitabu kwenye print format na bado tutaendelea kuhitaji sasa tunasema kwamba sisi tunaita ni hybrid, we need hybrid library. Libraries ambazo ni both print and electronic. Hizo ndo tunazihitaji hasa katika Maktaba Kuu ya Taifa, lakini pia vile vile katika kuwafikia watumiaji napenda nitoe shukurani sana kwa Wizara ya Elimu. Serikali kupitia Wizara ya Elimu imetuwezesha safari hii kupata pesa za kuweza kusimika hiyo mifumo, kuanzisha hizo digital libraries. Kwa hiyo soon tunaenda kuwa na mfumo ambao tuna kwenda kuweka maktaba mtandao katika library zetu zote nchini, na tunaanzia na makao makuu, lakini kwa maana National Library, lakini zitakwenda kusambaa katika maktaba zetu zote zilizoko nchini. Kwa hiyo hiyo tunakwenda kufanya na tumewezeshwa. Tunashukuru sana serikali kwa hilo.
Mbali na kutoa huduma hizi kwa ajili ya watu kusoma, nini nafasi ya Maktaba ya Taifa katika kulea waandishi wa vitabu?
Yeah. Exactly. Thank you so much. Hiyo ni swali zuri sana. Nafasi ya Maktaba ya Taifa, na ukizungumzia Maktaba ya Taifa, sema zungumzia maktaba ya umma. Maktaba ya Taifa yes, lakini maktaba za umma zote, nafasi katika kuwalea hawa waandishi ni kwamba sisi pale maktaba tuna programs maalum ambazo tunakuwa tunaongea na hawa young writers. Sema kwenye kipindi hiki cha karibuni zimekuwa zikisuasua kwa sababu mbalimbali ikiwemo sababu ya fedha, lakini tunapokwenda kukamilisha hichi kitu nimewambia kuwa na maktaba ya kisasa, basi hizi huduma zitarudi kwa kasi, kwa sababu tunatakiwa kuwa tunatoa training kuhusiana na namna bora ya uandishi, lakini pia maandishi ambayo yanazingatia tamaduni zetu na maadili ya nchi yetu. Kwa hiyo hizo program zipo, lakini nizungumzie tu kwamba kwenye maktaba sisi ni katika kama taasisi tumebarikiwa kuwa na spaces au hizo nafasi, kwa sababu nafasi ambayo mtu anakuja maktaba, mtu katika ule muda wa asubuhi mpaka maktaba inapofungwa, lakini anafanya nini akija huyu mtu library zaidi ya kushika vitabu au kuwa katika kompyuta? Kuna mambo mengine. Kwa mfano nikizungumzia huduma ya maktaba kwa watoto wadogo, pale kuna educational games, lakini pia kuna wa librarians ambao wamesomea mambo ya kuwa take care usomaji wa watoto wadogo. Kwa hiyo wanakuwa wanawalidi katika hilo, lakini pia serikali kupitia mradi wa RENS umeweza pia kusaidia katika mwaka 2018, 19, 19, 20 kutoa machapisho katika ule mradi wa KKK, lakini pia na michezo ya watoto katika sections za watoto za maktaba kote nchini. Labda kitu ambacho sijawaambia coverage ni kwamba sisi tunahudumia maktaba 43. Kati ya hizo 22 nchi nzima.
Nchi nzima.
Kati ya hizo 22 ni za mikoa, lakini 10 na ngapi itakuwa? Make the math. Kuna 2 za tarafa, zilizobaki 22 za mkoa, zilizobaki zote ni za wilaya. Kwa hiyo coverage ni kubwa sana. Ukiacha maktaba kuu ya taifa ambayo kila mtu anaijua kwa vile inaonekana kama jengo kubwa, lakini coverage ni kubwa. Kwa hiyo kupitia hizi maktaba zetu tunazitumia sio tu kuwakaribisha watu kwenda kusoma na nini, lakini pia kama sehemu ambapo watu watakuja kudiscuss mambo yao. Mfano, tunakusudia baada ya kuwa tumemaliza huu mfumo wa kidijitali kukamilika, kuwa na programs zinazoita watu kutokana na uhitaji wao, makundi mbalimbali ya watu. Say wakulima, tuna program gani za wakulima ambazo zitakuwa zina, sababu Si kila mtu anakuja maktaba kusoma, ziko kiakademia sana. Kwa hiyo tunaenda kubadilisha mfumo ili kuleta kwamba mwananchi wa kawaida anataka kujua kuhusu labda zao la korosho, yuko Mtwara, maktaba ya Mtwara, anaenda kupata information gani katika maktaba ya Mtwara? Atakutana na information zinazohusiana na uzalishaji labda wa korosho, magonjwa ya korosho. Kwa hiyo information hizo kama maktaba hatuwezi kuzipata, yani tunaweki in collaboration na watu wengine. Kwa hiyo taasisi za kilimo au taasisi za uvuvi. Kwa hiyo in short ni kusema kwamba kazi yetu haiwezi kukamilika bila kuwa na mahusiano makubwa na ya karibu na taasisi zingine na wadau wengine ambao watatusaidia wao kupata machapisho sasa yanayohusiana na mambo wanayofanya wananchi wetu katika maeneo yao na kukusanya hayo machapisho na kuyatunza maktaba kwa ajili.
Tumezungumza hapo kuhusiana na namna ambavyo mnalea waandishi wa vitabu.
Yes.
Ili mimi nikiandika kitabu, ili kitabu changu kiweze kuwepo pale maktaba,
Yes. Yes.
kinapaswa kuwa na vigezo gani? Na mimi ninapata nini kwa kitabu changu kuwepo pale?
Labda nikuambie tu ndugu mtangazaji kwamba sisi ni hatuko zamani, kulikuwa kuna press pale ya uchapishaji wa vitabu. Kwa hiyo sisi tunachofanya sasa hivi ni kukusanya mpaka tutakapopata, na tunategemea kuwezeshwa kufufua press yetu pale, lakini wewe ukishaandika kitabu chako, sisi tutakupa kitu kinaitwa ISBN number ili uweze kuweka kitabu chako. Hiyo ni unique number ambacho inawekwa kwenye kitabu ili kusudi mtu mwingine kijulikane kwamba ni chako. Lakini mbali ya hapo pia tunatoa ISSN number kwa ajili ya machapisho ya majarida au journals tunasema. Kwa hiyo kwa sasa huduma ya editing na huduma nini anakuwa anafanya mtu huko, baadaye akimaliza analeta copy kama inavyotakiwa na sheria, lakini tunakusudia kwamba kama ambavyo zamani waanzilishi wetu waliotangulia walipoweka huduma hii ya kunani, ya kufanya editing, ya kumpaka na kuprint kitabu, ya kuchapa, tutairudisha katika siku zinazokuja.
Na kuchapa. Hizi namba ambazo mnatoa ISBN na hiyo nyingine
ISSN.
Inatolewa kwa vigezo gani na kwa gharama gani?
Okay. Kwa sasa tuko katika namna ya kuweza kubadilisha, kwa sababu hizo bei zilizopo ni za, nisingependa kusema hapa, lakini ni za muda mrefu na tayari tumekuwa na review ya nani, lakini mara nyingi sana ukija pale unapewa kama mwandishi unachukua mpaka labda 30, ISBN 30, lakini kuna gharama unakuwa unalipia. Kwa vyuo hali kadhalika wanakuja kuchukua, lakini ni batches, yani ni nyingi. Kwa mfano kila chuo, kwa mfano mimi kabla sijaja Maktaba Kuu nilikuwa Muhimbili University na nilikuwa pale kama mkurugenzi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakuja kuchukua Maktaba Kuu ya Taifa kwa ajili ya chuo. Library ya chuo inakuja kuchukua kwa ajili ya chuo kizima. Kwa hiyo watu wa chuo wakitaka namba wanakwenda kwenye library zao za chuo. Lakini hii imekuwa hii siku za karibuni kiyumbayumba kwamba hata mtu tu labda ni mwanachuo mwenyewe au mwalimu anakuja in person, kitu ambacho tunajaribu kureview sasa sheria zetu iwe nani, iwe i reflect katika namna ambayo itakuwa ni matumizi bora ya hii ISBN number, kwa sababu katika utoaji hizi namba usipoangalia namba zinaweza zikawa zinajirudia, na unaweza ukawa unapewa namba nyingi lakini huzifanyii kazi na kuwanyima wengine nafasi ya kuwa na namba hizi. Kwa hiyo sisi tuna nadhani ukitaka kujua jinsi namna gani zinatolewa Na gharama naomba nisitaje hapa kwa sababu ziko under review.
Na gharama. Na hiyo review ni kwamba mnataka kupunguza watu waweze kuzimudu zaidi ama kutakuwa na nyongeza?
Hiyo ipo na marekebisho mengine kwa sababu hawa wako tofauti, wadau wako tofauti. Kuna wale wanakuja kama kampuni na kuna wale wanakuja kama chuo na kuna wale wanakuja kama individual. Huko kuna gharama tofauti tofauti kwa kila group la watu. Yeah.
Naam, umetujuza kuhusiana na masuala mbalimbali ya maktaba na vile ambavyo mnafanya kuwawezesha waandishi. Vipi kuhusiana pia labda na programu za kutembelea mashule mbalimbali?
Outreach, we are doing that. Nashukuru. Muda mchache, mambo ni mengi. Katika mambo mengi ambayo tunafanya na nadhani ni mazuri na tumekuwa tukipata comments nzuri ni kwamba hasa katika mashule ya sekondari na primary, maktaba zote nchini kuna hiyo program ya outreach service, kufata mashule, kuangalia, kwa sababu sisi miongoni mwa mambo tunayofanya tunawajibishwa kisheria ni kutoa standards, ni library iweje, iendeshwe vipi, vitabu vikaaje mashuleni, maktaba zote kwa nchi nzima.
Kwa hiyo tunakwenda kule, tunakutana mara nyingi, tunakuwa katika session tofauti. Wakati mwingine tunaongea na wanafunzi kuwahamasisha kuhusu usomaji, lakini wakati mwingine tunaongea na walimu ambao kule wanaita teacher librarians. Yeah. Kwa hiyo tunawaelekeza namna bora ambavyo vitabu vinatakiwa, kwa sababu sisi kama mtakavyojua kwamba hii ni fani, lakini ni fani ya science, yani ni library information science. Kwa hiyo kuna usayansi ndani yake ya jinsi ya kuorganize material ndani ya library. Kuna usayansi ndani yake jinsi ya kuweza kuissue hizi machapisho. Kila kitu tunachokiona ndani ya library kimepangwa kisayansi.
Na leo ikiwa ni siku ya sayansi pia ya maendeleo.
Yes. Kwa hiyo tunatoa elimu hizi. Kwa tunakwenda tunawatembelea, sema katika siku tunatarajia sasa kwa matarajio yetu kwenye siku zinazokuja tupanue hizi huduma za outreach. Tupanue kwa maana kuwafikia mpaka wale watu ambao wako vijijini kabisa. Na tunafanyaje? Tunakusudia pia kuanzisha kitu ambacho kilikuwepo kwenye shirika hili au taasisi hii, mobile libraries. Mobile libraries kipindi cha nyuma zilikuwa zinatumika sana kwenda katika sehemu zisizofikika za vijijini, kwenye jamii, kwa mfano za wale watu wanaohamahama. You just go there with your car, parking the car, tayari ni library iko pale, watoto wanakuja wanasoma, mnawataarifu tu, watoto wanakuja wanasoma au wananchi wanakuja wanasoma. Kwa hiyo kama nilivyoeleza kwamba tunatakiwa kuwa na tunafanya targeted services, kwamba hawa wanahitaji, wakulima wanahitaji kuhusu machapisho fulani, basi tunawapelekea. Hawa wanahitaji sijui kuhusu mambo ya uvuvi nini, tunawapelekea. Hivyo ndivyo nataka kuja kuziimarisha zaidi kwa siku zijazo, lakini right now outreach zinafanyika na tunakwenda zaidi kwenye mashule ya primary na secondary. Yeah.
Naam.
Umeeleza mambo mengi ambayo mnayafanya.
Yes.
Ili kujua sasa huduma ambazo mnazitoa zina ufanisi, mna vipimo gani vya kujiassess?
Oh, vipimo ni vingi. Kipimo cha kwanza ni mwananchi mwenyewe. Akisema I'm glad, yani satisfaction rate yake ni kubwa, basi then we Okay, anasemea tuna nini niseme, tuna studies tunafanya.
Anasemea wapi?
Tunapeleka mnahitaji sasa questionnaire. Ehe, lakini pia tuna Dodoso.
Dodoso.
Tunafanya mahojiano na watu. Lakini pia tunawaambia watu waje kutoa maoni library, kuna opinion box, waje kusema namna gani ambavyo wanataka somewhere to improve au tufanyie. Lakini pia vile vile ni kama katika platform kama hii tulioko, kwamba okay, tunaongea na wananchi, au hiyo tunakwenda kufanya Dodoma kesho kutwa, tunaongea na wananchi. Kwa hiyo pale tunategemea kupata maoni mengi mengi sana ambayo yanahusu namna gani tutaweza kuboresha hizi huduma na wapi tunakwama na wapi tunafanya vizuri.
Kabla tujazungumzia zaidi kuhusiana na kongamano ambalo linakwenda kufanyika kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 17 ya mwezi huu, tuangalie huduma hizi ambazo mkurugenzi wa bodi ya huduma za maktaba nchini amekuwa akituambia hapa.
Yes. Yes.
Tuangalie, tuende pale maktaba na mwenzetu Jafari Mponda yuko pale kuangalia hali ya huduma iko vipi pale na mambo ambayo yanaendelea pale ili tuone, je, yaliyomo yamo. Jafar, kama unanisikia karibu. Jafari Mponda, karibu sana Habib.
Asante, asante sana Good Luck Paul, nimewapata uzuri kabisa. Uhondo wa jambo bwana, asante. Uhondo wa jambo uingie kati. Sasa tukaona tuingie basi katika maktaba kuu ya taifa hii ili kuweza basi kuendana sawia kabisa na yale ambayo wageni wetu hapo studio wanazungumzia, hasa kuhusu siku yenyewe adhimu hii na adimu kabisa ambayo hutokea nadra ndani ya mwaka. Ni katika eneo hili la maktaba kuu ya taifa, na nimepata mwenyeji hapa atakayetuambia machache kuhusu eneo hili. Nikukaribishe tuwe pamoja katika eneo hili la kupendeza kabisa, kama unavyoona jengo lake na mandhari yake ilivyokuwa ya kuvutia, na moja kati ya sifa ya maeneo ambayo unaweza ukaperuzi kuweza kupata elimu mbalimbali kupitia vitabu mbalimbali ambavyo vipo hapa. Maeneo yanatakiwa yawe tulivu, mazuri ya kupendeza. Basi haya ndiyo maeneo ya maktaba hii, na mwenyeji wetu tayari kuweza kutuambia machache. Habari yako kiongozi?
Nzuri, habari zaidi.
Ni njema kabisa. Mtazamaji wa Morning Trumpet hapa ya UTV angependa kukujua kwanza ni nani na zipi shughuli zako hapa.
Kuu, Maktaba Kuu ya Taifa, na vile vile nashughulikia masuala yanayohusiana na TEHAMA, na vile vile nahusika na Masuala yanayohusiana na mambo ya shughuli nzima za kongamano na tamasha ambalo linaenda kufanyika huko Dodoma.
Okay, Bwana Ponela, mimi mgeni wako ndio kwanza nimefika leo. Naomba nikaribishe, lakini unitanabaisha sasa. Kwa mimi mgeni nitapaswa kupitia hatua zipi ili sasa nitambulike kisheria?
Kwanza kabisa unapofika unapitia checkpoint ambayo ni begi deposit. Kama una begi lako inatakiwa uliache hapa, kwa sababu sheria za maktaba haziruhusu mtu kuingia na begi katika maeneo ya kusomea ama maeneo ambayo vitabu vipo. Kwanza utafika eneo la begi deposit ambayo mabegi yanaachwa hapa na utapata namba. Utaacha begi na utapata namba.
Ndio.
Namba mojawapo ambayo inatakiwa uipate, utapata mhudumu ambaye atakupatia namba. Namba hii hapa itakuwa inashabiana na namba ambayo utakuwa umeondoka nayo na namba ambayo inabaki katika sehemu ambayo utaweka begi. Ukitoka hapo utaenda sehemu ya registration. Kama huna kitambulisho basi utaenda kwenye registration katika sehemu ile ya usajili wa wanachama wapya. Sehemu hiyo ambayo utafika na kuomba kujisajili. Kuna aina mbili ya wanachama, wanachama wa siku na wanachama wa mwaka. Wale wanachama wa mwaka ambao watakuja kusoma basi wakipita bag deposit moja kwa moja wataingia katika maeneo ya kusomea na kuazima vitabu na kuendelea. Na wale ambao watakuwa wanachama wa siku watapita katika sehemu ya registration ama uandikishaji wa wanachama wapya. Atafika hapo, ataomba control number. Akishapata control number atapata usajili wa siku na atatoka hapo ataenda kutumia vitabu. Na namna ya kulipia, utalipia shilingi 1000 kwa wanachama wa siku na shilingi 10,000 kwa wanachama wa mwaka mzima.
Sawa, tayari ashafanya usajili sasa, registration. Hapo ambapo amekaa madam, ndipo taratibu zinapoendelea. Vizuri sana. Amemaliza, hatua nyingine ni ipi? Huku tukiwa unatueleza. Amemaliza kila kitu hapa.
Baada ya kumaliza pale, na inatakiwa awe amelipia kutumia control number ya GPG, malipo ya serikali, na unalipia kupitia simu yako. Ukishamaliza kulipia utaonyesha na moja kwa moja utaruhusiwa kuingia sehemu ya
Hapa ambapo tunapita.
hapa ambapo tunapita. Kutoka hapa kuna sehemu tatu ambazo zipo. Sehemu ya kwanza na wasomaji wa kawaida ambao hapa mbele yako utakuta kuna meza na shelfu za vitabu. Shelfu za vitabu unaruhusiwa kujihudumia mwenyewe na kukaa hapo na kusoma. Ukimaliza hapo kuna
Shelf zile za vitabu ambazo tunaziona kule.
ndio ni sehemu hizo ambazo shelfu za vitabu ambazo unaviona, na hapa mbele yako utakuta kuna meza na viti, na hapo baada ya sehemu hiyo kuna sehemu nyingine ya magazeti. Sehemu ya magazeti ni hii hapa ambayo magazeti yanakaa hapo mbele yako.
Hapa.
Hapa kama unavyoona, mtu anaruhusiwa kuchukua gazeti.
Ndio. Unachukua gazeti hapa.
Unaweza kukaa na kuanza kujisomea. Ukishamaliza kusoma haya magazeti hayazimishwi. Ukishamaliza kusoma utawaacha kusudi aweze kuchukua mtu mwingine na kuendelea kusoma. Na ukitoka kama umemaliza shughuli hapo unataka kwenda kusoma vitabu, basi utaondoka hapo. Ukitoka sehemu ya usomaji wa ujumla, kuna sehemu zile ambazo za reference, yani vitabu vya rejea. Vitabu vya rejea viko hapo mbele, naomba twende nikawaonyeshe kusudi uweze kuona namna gani ambavyo unaweza kujihudumia.
Okay.
Na hapa utapata watu wanaotoa huduma hizo za vitabu vya rejea. Utataja aina ya kitabu unachokitaka ama title ama subject ambayo we mwenyewe unafikiria hii hapa ingeweza kukusaidia. Wahudumu watakutafutia kile kitabu, watakuletea. Kuna sehemu ambayo utakaa na utaweza kukaa hapo na kusoma, na baadaye kama kitabu hicho hakikusaidii sawa sawa, unarudi tena pale na kupata vitabu vingine.
Sawa. Ulikuwa unataka kutupeleka sehemu ya vitabu vya rejea. Tutatengeneza program nzuri zaidi ambayo itatufikisha mpaka huko. Kwa leo kwanza utushibishe katika hili eneo. Mfano sasa mimi nimechukua kitabu, nia yangu nitumie alafu niondoke nacho.
Nirudishe, utaratibu huo upo?
Utaratibu huo upo na kitaratibu kwa maktaba na maktaba zote za umma za Tanzania Library Services Board unaruhusiwa kuazima vitabu viwili. Utapata tiketi mbili ambazo kama mwanachama wa kudumu ambao wa mwaka utapata tiketi mbili na ambazo utaruhusiwa kuchukua vitabu kwa wiki ama wiki mbili kadi ya uhitaji wa kile kitabu. Katika kitabu cha wiki ama wiki hizo mbili utatumia, na muda utapofika lazima urudishe. Hata kama unahitaji kuendelea na kuitumia, basi lazima ukirudisha kusudi uweze kukiazima tena.
Na huduma ni masaa 24 tu ama kuna wakati maalum?
Kuanzia asubuhi saa 3 mpaka saa 1 jioni. Maktaba zote nchini zinazohudumiwa na Tanzania Library Services.
Vyema sana mtazamaji, ndio maana basi eneo hili pia unaliona liko tupo, kwa sababu huu ndio muda wa wadau wa maktaba kuweza kufika na kuweza kujipatia huduma za maktaba hapa kama zilivyozungumzwa. Tukiwa tunaelekea ukingoni, nini wito wako sasa kwa jamii nzima ya Watanzania na wote wapenda vitabu, hata wageni pia?
Kwanza kabisa watu na waomba waje watumie maktaba. Katika maktaba kuna sehemu ya library na kuna sehemu ambayo machapisho yanahifadhiwa kwa ajili ya vizazi vya sasa na vijavyo. Na eneo hilo ambalo linaitwa National Bibliographic Agency NBA. Hapo vitabu vyote vilivyochapishwa nchini utavipata hapo kuanzia kabla uhuru, wakati wa uhuru na baada ya uhuru. Na hiyo tunawaagiza publishers wote wanaochapisha vitabu nchini lazima walete machapisho mawili, nakala ya machapisho yao walete katika eneo hilo ambayo kwa ajili ya kuweza kufanya watu waweze kuja kusoma na kufanya utafiti mbalimbali na waweze kuweze kujua kitu gani kilichotokea katika nyakati gani. Na hiyo ndio taarifa ambayo tunawaambieni. Na hiyo huduma ya National Bibliography Agency inapatikana makao makuu tu, ni sababu ni sehemu ya National Central Library.
Nakushukuru sana. Itakuwa ni ajabu na kushangaza sana eti Mtanzania hujawahi kufika eneo hili la Maktaba ya Taifa, alafu unakuwa msomi huwezi kutumia huduma za maktaba hii. Kwa kweli tutakuwa tunakushangaa sana. Sasa kama ulikuwa hufahamu eneo hili, kwa uchache kabisa tumeona tukuletee leo kupitia Morning Trumpet kile ambacho kinajiri hapa. Kwa hivyo basi niseme tu unakaribishwa katika eneo hili kama mimi nilivyokaribishwa hapa, na siondoki hivi hivi, bali niweze kusoma hata kijarida kidogo hiki ambacho nimekikuta katika eneo hili la kusomea majarida. Kila la kheri. Good luck. Sijui mara ya mwisho kutumia maktaba hii ni mwaka gani?
Mimi nimefika juzi tu hapo. Sasa wewe hii ni mara yako ya ngapi kufika hapa maktaba?
Mimi hii mara yangu kadhaa, ila kwa leo mara ya kwanza muda huu kushika.
Maanake nasikia unasema kwamba inashangaza mtu hajawahi kufika, wakati leo ni mara yako ya kwanza kufika.
Kwa leo mara ya kwanza hapa muda huu.
Asante sana Jafar, lakini wengi wanatamani kuwa kama wewe kwa sababu
Mara ya kwanza kwa siku hii ya leo kuingia hapa.
Wengi wanatamani kuwa kama wewe kwa sababu ni mtu mwenye kaliba na tajriba ya kusoma vitabu vingi sana ndani ya mwezi. Wewe huwa unasoma vitabu vingi sana, na kama mwendeshaji wa kipindi cha Zumari, basi vitabu vinakusaidia kushikilia vizuri usukani. Asante sana, unatushajiisha na sisi kuiga mfano wako.
Hakika.
Shukran sana Jafar, asante sana.
Mwambie na Hilda aje asome hapa.
Shukran sana Jafar Mponda huyo bwana. Anakuambia inakuwaje wewe hujawahi kufika wakati yeye mara yake ya kwanza kufika.
Anasema mara ya kwanza kwa leo.
Mara ya kwanza kwa leo.
Ila kwa leo anasema ni mara yake ya kwanza. Haya bwana.
Dokta, tumegusia kongamano na tumegusia pia na tamasha ambalo linataraji kufanyika tarehe 15 mpaka 17. Hebu tujuze nini ambacho kitajiri.
Kwenye kongamano letu kama nilivyosema mwanzo, tumewakaribisha wadau wote, especially wadau wa elimu Tanzania, taasisi mbalimbali, vyuo, mashule, wanafunzi, walimu, lakini kubwa kabisa ni kujadili kama inavyoonyesha katika title au nani ya kongamano yetu kwamba tunataka kuzungumzia uboreshaji wa huduma za maktaba Tanzania Na kitu kingine kitakachojili hapo kwenye title hii ni kwamba kutakuwa na presentations. Presentation, uwasilishwaji wa mada mbalimbali. Kuna mada karibu takriban 9 ambazo zitakuwa zinafanyika ndani ya ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center, na pia vile vile kutakuwa kuna poster presentations za ku showcase mambo mbalimbali ambayo amekuwa anafanya katika sections za Maktaba Kuu ya Taifa na maktaba zingine. Lakini pia kutakuwa na katika presentations zile kutakuwa na wadau kutoka wadau wa publishers.
Wachapishaji.
Wachapishaji watawakilishwa pale, watakuwa na presentation yao. Lakini pia tunakusudia kupata presentations za watu kutoka vyuo vikuu cha chuo kikuu cha sayansi ya tiba ambaye atakuja kuzungumzia ni namna gani maktaba zina take care mambo ya magonjwa yasiyoambukiza na uviko 19 katika kipindi hichi tulichopita, kipindi kigumu sana, maktaba zilikuwa zinafanyaje shughuli zake na kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea. Lakini pia kutakuwa na, tumekaribisha na watu wengi wametuomba kwa kweli waje wafanye maonyesho yao. Kwa mfano kutakuwa na watu kutoka bungeni, watakuwa na booth yao pale, watafanya presentations za machapisho ya bunge na kadhalika. Kwa hiyo wadau ni wengi na hizo ni miongoni mwa activities. Lakini pia usomaji. Kutakuwa na mashindano ya usomaji ya watoto na kutakuwa na zawadi pale. Tunatarajia kama atakubali mgeni rasmi, nadhani process zinaendelea. Tulimwalika mgeni rasmi ambaye ni Waziri Mkuu, Mama Ndalichako, Profesa Ndalichako, Waziri wa Elimu, I'm sorry.
Waziri wa Elimu.
Aha, Mama Ndalichako kuja kutufungulia uzinduzi wa hii shughuli yetu. Lakini kutakuwa pia na uzinduzi wa kitabu. Naomba hii niseme kwa sababu imevutia pia, itakuwa ni kivutio kimojawapo. Tumepokea kitabu kilichochapishwa na mwandishi wa Kiswidi. Swedish author ameandika kitabu cha namna ya kumuempower au ya kumwezesha mtoto wa kike. Kitabu hiki kimetafsiriwa kutoka katika lugha ya Kiswidi kuja katika lugha ya Kiswahili, na tunakusudia kwamba mgeni rasmi atakifanyia uzinduzi siku hiyo pia. Yeah.
Nakushukuru sana, asante, na tunawatakia kila la heri katika kongamano hilo ambalo mnakwenda kulifanya, lakini pia mashindano haya ya usomaji, tamasha la vitabu na usomaji ambalo linafanyika kule Dodoma kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 17.
Asante sana. Asante sana. Ndio.
Lakini salute kwako wewe ambaye umeamua kufungua kurasa mpya, kuanza siku pamoja nasi tukiwa tunajadili mengi hapa, tukiwa pia tunakujuza mengi ambayo yametokea na ambayo yanaendelea kutokea. Mimi naitwa Good Luck nikiwa na Hilda, na tulikuwa hapa tunazungumza na Dr. Mboni Ruzegea, mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Maktaba Tanzania. Endelea kuambatana nasi, bado tunaendelea mpaka saa 4 kamili asubuhi.